Ikiwa imesalia siku moja kabla ya uchaguzi wa ubunge katika eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, COCOFM tumezuru eneo la Marereni, Kazuhoni na Msumarini ili kuweza kupata maoni ya wakaazi kuhusiana na matarajio yao ya yule kiongozi ambaye watamchagua katika uchaguzi huo ambao utafanyika siku ya Alhamisi.
Changamoto ya kwanza tunaambiwa hapa Kazuhoni tuondoke, na ili hali sisi tumezaliwa hapa. Tunajua hili eneo la Kazuhoni ni letu, lakini lenye ni tatizo kubwa ni hapa Kazuhoni venye sisi tunafukuzwa, tunaambiwa tuondoke, si kwetu, na ili hali sisi tunajua hapa ndo kwetu.
Mimi ni wajibu wangu nipige kura, nitapiga kura, lakini tunayempigia hivyo hivyo hakuna kitu chochote atafanya. Twasema hivyo maana sasa miaka hiyo yote twasema hivyo kwamba yule anayepigiwa kura hakuna msaada wowote anatusaidia hapa Kazuhoni. Lakini kama vile tunavyozungumza hivi, kama wanaweza sikia wageuze mambo mengine, wageuze nia nyingine, basi twaomba yule tutakaye kumpigia kura aangalie kama Kazuhoni kila mmoja anaweza pata title.
Eneo la Magarini ni miongoni mwa maeneo ambayo yanafahamika sana kwa kukuza ama kuzalisha chumvi, na baadhi ya wakazi hapa wameeleza matatizo ama changamoto ambazo wanapitia hasa wakati wanapofanya kazi katika kampuni hizi za chumvi, matatizo ambayo wanaamini kiongozi ambaye atachaguliwa katika uchaguzi huu ataweza kuyatatua.
Nafanya kazi hapo kwa kampuni ya chumvi. Kazi yenye tunafanya kwa kweli haina malipo. Malipo ni duni, maana pisi moja ni 100 na shilingi 15, haiwezi kupata hata paketi ya sima ya kilo 2. Kwa hiyo tunateseka wakina mama, tunaondoka usiku nyumbani na hatulipi, hakuna kitu chenye tunapata. Ukipata pisi mbili umepata sima, hakuna mboga, hakuna maji. Mwenye atakaa kwa kiti tafadhali, tunaomba kama inawezekana tuangaliwe wakina mama.
Kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka pia ameweza kukemea vikali wale maafisa wa serikali ambao wamekuwa wakipiga kampeni katika eneo hili, akisema kwamba hilo halifai kwa mujibu wa katiba ya nchi.
Wakenya hawatarajii wizi mara ya pili hapa Magarini ama mahala popote pale. Kwa hivyo jukumu lililo kubwa sana ni IEBC, tume mpya hii. Msipofanya this one correctly, hakuna atawaamini kwamba mnaweza kujumuika na Wakenya in 2027.
Na si uongo kwamba wanaangusha hela. Hela lazima wanaangusha, hata naziona hizi, mimi sijaramba, lakini kuna watu wanaramba. Lakini zile zile ndo zitakazo kuja kututesa sisi baadaye.
Tatizo la uskota pia limejitokeza miongoni mwa wakaazi wa Magarini ambao wanasema kwamba iwapo kiongozi atakayechaguliwa ataliangazia kwa kina, wataweza kupata hatimiliki za ardhi na vile vile kuweza kuboresha mashamba yao na kuwafaidi katika hali zao za kila siku.
Huku tumekaa kama eskota kwa muda mrefu. Kwa hivyo tunaomba yule ambaye atachaguliwa ang'ang'ane at least tuweze kuja ni zije zisajiliwe na pia tupate zile title deed ili tukaweze kuishi kwa amani na kwa upendo.
Kwa sasa Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC inasema imekamilisha matayarisho ya uchaguzi huu na lililosalia ni kwa mpiga kura kuchagua kiongozi ambaye wanamtaka.
Maandalizi ya huu uchaguzi, kila kitu tumemaliza. Tulitrain POs, DPOs. Leo POs wote wameenda mapping kuangalia hali ya vituo vile iko. Tuli receive zile tunaita ballot papers zote tuko nazo, ballot boxes zote ziko. Kwa hivyo kufikia sasa tuko tayari kabisa kwa uchaguzi.
Nikiripotia COCOFM kutoka Kazuhoni, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, mimi ni Joseph Jira.
COCOFM, ladhayapwani.